بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya, durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliahidi kuwa biidhnillahi taala katika hiki kikao cha leo tutaanza kuzungumzia irhasatu al-bi'tha, vitangulizi kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa vitangulizi kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajbu shayatini عن استراق السمع عند قرب مبعثه صلى الله عليه وسلم. Ni jambo ambalo linajulikana kwa dalili kuwa mashetani huenda wakasikiliza siri juu, na hii imethubutu katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shawahi kutaja mara nyingi hapa kuwa mashetani kwa namna mbili, kuna wale wanaoruka katika majini na kuna wale ambao hupandiana mpaka mmoja katika salaf akaonyesha kwa vidole vyake mpaka juu. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kufanya jambo humuita Jibril, akamzungumzia lile jambo analotaka kulifanya katika hii ardhi. Na anapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala na Jibril, malaika kwa hofu hupotewa na fahamu wote wakaanguka. Akimaliza Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza na Jibril, wale malaika hurujiwa na fahamu zao, hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum, kisha waanza kuulizana amesema nini Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu alhaq. Kwa Jibril awaambia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichomwambia, kisha malaika waambizana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema jambo fulani. Sasa hao majini huenda kusikiliza ile maneno ya malaika wanaoyazungumza, akasikia neno moja amfikishie yule aliyoko chini yake, yule aliyoko chini yake amfikishie aliyoko chini yake, mpaka ifike kwa yule aliyoko katika ardhi chini. Kisha yule aenda kumnongoneza kuhani, fortune tellers yumuita kitu gani, makuhani hao, bwana, jambo fulani litatokea, tumesikia huko. Kisha yule aongeza uongo 99 juu, aongeza na mengine, kesho itanyesha mvua na itatokea hivi, itatokea hivi, itatokea hivi, itatokea kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja peke yake. Watu watasahau uongo wake wote ule, watasema lakini si alisema kitu fulani na kikawa. Haya ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kweli yatokea. Sasa hawa mashetani hili jambo walikuwa wakilifanya tangu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili jambo walifanya.
Ilivyokaribia kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa haiwezekani tena kufanya hivyo. Mbinguni kukawa na ulinzi mkali sana, ikawa vimondo mwaziita shooting star, kila anapopanda jini apigwa, achomwa, aangushwa, hakuna anayeweza kusikiliza chochote, ili wahi ubakie msafi kabisa, haujaingia aina yoyote ya uchafu ndani yake, safi kabisa. Ibn Ishaq rahimahullah ta'ala sema, falamma taqaraba amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hadara mab'athuhu, ilipokaribia jambo lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, karibuni atatumilizwa, hujibat ash-shayatin 'ani as-sam'i, mashaitani sasa wakawekewa kizuizi, wakawa hawawezi tena kusikia chochote, hata ile kuibaiba angalau. Maana ile shooting star ilikuwepo tangu wakati ule, lakini si sana. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka mtihani kwa waja wake, kuna siri wapata, zingine wapata, zingine wapati, ili iwe mtihani kwa watu chini. Na lau kama angetaka Allah subhanahu wa ta'ala wasingefanya yote hayo, lakini mtihani awaletea waja wake. Ikawa hawawezi kusikiliza. Wahila bainaha wa baina almaqa'id allati kanat taq'udu listiraqi as-sam'i fiha, wakazuiliwa sasa, wakawa hawawezi kukaa zile sehemu wanazokaa kule juu kwa ajili ya kusikiliza nini siri. Farumu bin nujum, wakawa wapigwa na vile vimondo vya moto, shooting star. Na wewe hebu angalia ile jahili iliyofikia kufaru, akiona shooting star ati make a wish, make a wish, wachomwa watu kule juu, wewe ungeti make a wish kitu gani? Na hizi fikra zilikuwa tangu wakati wa jahiliya, na masahaba walimwambia Rasulullah, sisi tulikuwa tuona ile nyota ikienda kama moto hivi kumezaliwa mtu mtukufu. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mtukufu wala aliyezaliwa, ile kazi yake ni kumchoma yule shetani. Mpaka sasa ukiona ile ndo kazi yake. Kwa wakawa wapigwa kwa zile nyota. Fa'arafat aljinnu anna dhalika liamrin hadatha min amri llahi fil ibad, majini kuona hivyo wakaona si kawaida. Ni kweli ilikuwa tukichapwa, lakini kuna nyingine twasikia, kuna nyingine hatupati. Na mijitu miovu, wajua wale mashetani ni waovu, walikuwa tangu wakati ule hata akichapwa na ile ya moto, huku la chomeka, huku la mwambia mwenzake hivi, huku la chomeka, huku vile jiovu yani, na lafikisha ile siri alafu sasa hakuna tena kabisa. Wakasema hapa kuna jambo limefanyika, kuna siri, kwa nini sisi tuzuiliwa kabisa? Kwa kuna jambo limetoka kwa waja wa Allah huku kwenye ardhi. Yaqulu Allah Ta'ala linabihi sallallahu alayhi wasallam hina ba'athahu, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam alipomtumiliza, wa huwa yaqussu alayhi khabar aljinni idh hujibu 'ani as-sam', Allah amsimulia mtume wake sallallahu alayhi wasallam habari ya majini walipozuiliwa kutosikiliza kule juu zile siri. Fa'arafu ma arafu, wakajua yale walioyajua. Wama ankaru dhalika hina ra'au ma ra'au, na hawakulikanusha hilo walipoona kile walichokiona. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema ewe Muhammad, imefunuliwa kwangu, nimeletewa wahi ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza Qur'ani. Na hii ni baadaye wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma Qur'ani. Lile kundi la majini liliposikia ile Qur'ani wakajua, hii ndiyo siri ya sisi kuzuiliwa kutokwenda kule juu. Wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu sana, maneno ya ajabu sana. Yahdi ila rushdi faamanna bihi, hii Qur'ani inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo Tumeiamini. Wakaamini. Na haya yafanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kuwa wale majini wamekuja wakamsikiliza akisoma Qur'an, wakaamini ile Qur'an, sababu hawaoni yale majini, hawaoni wala hajui wako pale. Wakaiamini hii Qur'an, kisha wakasema walan nushrika birabbina ahada, wala hatutamshirikisha yoyote na Mola wetu. Wakaendelea yale maneno aliyosema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake. Katika yale aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale majini wakasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', na hakika tulikuwa tukikaa humo kule mbinguni katika baadhi ya makazi ili kusikiliza. Kisha wakasema faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakuta kimondo kimemvizia, yani kama aviziwa tu achomwa, hawezi kusikiliza. Hata kuna labda yuiona yaja, wajua kuviziwa ni kitu waviziwa hukioni chaja, kwa ikawa hawaoni hata vile vimondo vinavyokuja kuwachoma. Wa anna la nadri, walipoona hivyo wakawa wasema na sisi hatujui, asharrun urida biman fil ardi, kama wanatakiwa shari wale wanaokaa kwenye hii ardhi. Walipoizungumza shari hawakuinasibisha kwa Allah, kwa adabu waliokuwa nao hawa majini. Wakasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, lakini walipozungumza uongofu wakasema nini? Am arada bihim rabbuhum rashada. Walipozungumza khairi wakainasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au Mola wao anawatakia uongofu, hatujui sisi. Wakawa waeleza haya. Falamma sami'at aljinnu alquran arafat annaha inma muni'at min as-sam'i qabla dhalika lialla yashkula alwahyu bishay'in min khabari as-sama'. Waliposikia majini hii Qur'ani akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajua hii ndiyo sababu ya sisi kuzuiliwa, ili wasije wakaharibu na wakatia uchafu katika wahi anaoteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa watachanganya changanya mambo, fayaltabisa ala ahli al-ardi ma jaahum min Allah ta'ala fi, ikawa watachanganyikiwa wale walioko katika hii ardhi yale aliyowateremshia Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni hujja imesimama dhidi ya watu katika hii ardhi, hakuna shubha ya aina yote. Kwa hiyo wale majini wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma wallau ila qaumihim mundhirin, kisha isitoshe hivi wakakimbia kwenda kwa jamaa zao kuwaonya. Na hilo pia Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Al-Ahqaf, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Enyi watu wetu, tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa, kitabu cha sadikisha vile vitabu vilivyotangulia, tena chaongoza watu katika haki na njia iliyonyooka. Ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min, wakawa wawalingania watu wao katika Uislamu. Haya matukio alieleza Ibn Ishaq, na habari hizo utazipata katika sira ya Ibn Hisham rahimahullah. Pia kuna maelezo katika Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aljinni wama raahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwasomea majini wala hakuwaona. Ibn Abbas aeleza hapa kuwa mwanzo wale majini walipoisikia Qur'an, sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisoma kwa ajili yao wamsikilize, wala hakuwaona kuwa walikuwa pale wakimsikiliza.
Sababu hatuwaoni sisi majini. Na hii tuzungumzia ule wakati mwanzo walipoisikia Qur'an. انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم في طائفة من أصحابه عامدين إلى سوق عكاظ. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja ametoka na masahaba wake akaenda katika soko la Ukadh. Hapa bado yuko Makka. Waqad hila baina ash-shayatin wa baina khabari as-samaa, na mashaitani walikuwa wamezuiliwa na habari za mbinguni kusikiliza. Wa ursilat ilayhim ash-shuhub, wakawa watumiwa vimondo vya wachoma. Faraja'at ash-shayatin ila qaumihim. Hadith rawahu ash-shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Wale majini wakarudi kwa watu wao. Faqalu, wakasema, ma lakum, muna nini nyinyi, mbona siku hizi hamuji na habari? Qalu hila bainana wa baina khabari as-sama, sisi tumezuiliwa kutokamana na kupata habari za huko juu. Wa ursilat alaina shuhub, na tutumiwa vimondo kweli kweli, hatuwezi kusikiliza. Qalu, wakasemezeana baina yao le majini, ma hala bainakum wa baina khabari as-samai illa shay'un hadatha, hakuna kilichozuieni wazuilieni nyinyi kupata habari za mbinguni isipokuwa kuna jambo limetokea. Fadribu mashariqa al-ardi wa magharibaha. Na ukitaka kujua majini Allah amewapa nguvu ya ajabu. Pale pale wakaambizana, tuzunguke sasa hivi mashariki na magharibi ya ardhi, hebu nendeni mkaangalie habari kuna nini. Yani si kazi kwa jini kutoka hapa alipo akakimbia mpaka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, si kitu kikubwa kwake, mara moja wende. Na wewe chukua mazingatio ya haya katika kisa cha Suleiman. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Alipotaka arshi ya malikia wa Saba Yaman iletwe mbele yake, yule ifrit min aljinn amwambia Suleiman alayhi salam, mimi nitakuletea kabla hujasimama. Sio mafahamu, yani atakwenda Yaman arudi Palestine ambapo yuko Suleiman, kwa kiasi cha yeye kusimama peke yake na abebe ile arshi aje nayo amwekee mbele yake pale, kiasi cha yeye kusimama tu hivi, mimi nishakuletea hapa mbele yako mara moja tu, si kazi. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, na mimi nakwambia kitu kimoja, nina nguvu naweza kuibeba nikakuletea hapa, tena muaminifu. Mimi katika wale waaminifu, sitoiba, maana mijizi, so mimi siibi, so mimi sitoiba, sababu ile arshi ilikuwa na nini? Ilikuwa na vitu vya dhahabu nini kadha, ilikuwa ina vitu vya kuifanya ipendeze ile arshi. Kwa kuna uwezekano njiani pia katika muda huo huo akangoa vitu kisha akaja nao pale. Hebu fikiria wewe, muda huo huo mfupi, lau kama atataka atangoa vitu akiileta imesimama pale kiasi cha yeye kusimama tu. Sasa waweza kutasawar ile nguvu Allah aliyowapa. Lakini nikisema hivi sio usiogope ukimwona mtu ati ampandisha majini ukaona sasa huyu aweza kunifinya mimi. Akimuasi Allah awa dhaifu dhaifu sana mbele ya binadamu. Subhanallah, kiumbe aliye na nguvu, lakini kwa maasi yake anayofanya Allah amfanya dhaifu kabisa. Unaweza kuona kuna klipu kama wiki iliyopita ilikuwa yasambazwa, jamaa asomewa ruqya kisha yafanya ka Bruce Lee, yule mwenye kumsomea habari naye hana, yuaja mpaka pale hawezi kumgusa, bali aweza kumwangusha kwa kumvivia tu akaanguka chini, sababu ya maasi anayoyafanya Allah amfanya dhaifu kabisa, hana nguvu mbele ya yule anayemsomea Qur'an. Alhasil, wakaambizana twendeni mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, twendeni tukatizame kuna nini. Fanzuru ma hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari as-samaa, nendeni mkatizame kuna kitu gani kimetokea kimewazuieni nyinyi na habari za mbinguni. Fantalaqa alladhina tawajjahu nahwa Tihamata ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa binakhlatin amidan ila suqi Ukadh. Wale walioelekezwa upande wa Tihama huko Arabuni huko, Makka, Madina, wapi huku. Kuna wengine nyinyi nendeni hivi. Wale wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kule aelekea katika soko la Ukadh na masahaba wake. Wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr, na alikuwa yuwasalisha masahaba wake swala ya wakati wa alfajiri. Na hapa mtu aweza kuuliza, lakini hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo kabla ya kufaradhishwa swala. Ni kweli. Ibn Hajar rahimahullah ta'ala ana maelezo mazuri katika Fathul Bari, aeleza hapa ikusudii salatul fajri ile ambayo sisi tuswali. Walikuwa wakiswali, lakini alikuwa yuwaswali na masahaba wake katika wakati wa alfajiri, ndio maana ikaitwa salatul fajri. Umefahamu? Yani majini wakikutana naye ilikuwa ni wakati wa alfajiri, wakamkuta Mtume sallam awasalisha masahaba wake. Falamma sami'u alquran istama'u lahu. Sikiza, falamma sami'u istama'u, kuna tofauti hapa. Na ndio maana maulama wakizungumzia sujudu tilawa wasema sujudu tilawa sunnatun muakkadatun lilmustami'i lasami'i. Kuna mustami' na sami'. Sami' ni mtu yasikia sauti tu. Kwa mfano wapita njiani watu wasoma Qur'an kule, wakasoma sujudu tilawa, ni wao watasujudu, wewe wasikia sauti tu. Lakini kuna yule mustami' amekaa pale kwa ajili ya kusikiliza, asikiliza kile kinachosomwa. Kwa waliposikia sauti ya Qur'an yasomwa, istama'u lahu, wakakaa pale kusikiliza. Sasa na Mtume salama hajui. Waqalu, kisha wakaambizana, hadha wallahi alladhi hala bainakum wa baina khabari sama, hakuna kitu kingine. Haya maneno yanayosomwa na huyu bwana ndiyo sababu ya nyinyi kuzuiliwa zile habari za mbinguni. Qala fahunalika hina raja'u ila qaumihim faqalu. Ibn Abbas endelea, hapo ndipo waliporudi kwa kaumu yao wakawaambia, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bi faanzala Allahu ala nabihi sallallahu alayhi wasallam qul uhiya ilayya annahu al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia hii sura Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari ya wale majini namna walivyoisikiliza hii Qur'ani. Hapa kuna tambihi ya khurafa ambayo yaendelea na baadhi ya watu. Watu wengine utawasikia wakisema kuwa hii suratul jinni ukiisoma hii sana hii utapandisha majini wewe. Hii ukiisoma sana hii watakuja majini, kisha wengine watakuwa rafiki zako, lakini sasa wewe na bahati yako waweza kupata majini, wengine waovu, wengine wazuri, wengine. Huu ni upuzi huu. Haya maneno ya kipuzi haya. Qur'ani si kazi yake kukuitia wewe majini. Wewe ukimsikia mtu azungumza kama haya, mwangalie vizuri, nafikiri kidogo zimpiga shoti. Yaani wewe usome Qur'an, eti ukisoma Qur'an mara nyingi waja mashetani kwako, si watakukimbia? Hata ukisoma ruqya katika sura ambazo majini hawapendi kuzisikiza ni hawapendi kuisikia, ukimsomea hiyo piga kelele. Lakini sasa baadhi ya maneno ya kikhurafi khurafi haya hutungwa na watu wakayabeba wakaona ni kweli. Sasa mtu hata akaogopa kuhifadhi suratul jinn, manake kuhifadhi itabidi iregelee mara nyingi. Aona kisoma mara nyingi, wallahi ya akhi, wa makhurafi hawana haya wewe. Nakumbuka sisi wadogo hivi tusomeshwa madrasa moja hivi, chuo, si zitu madrasa, chuoni. Na jamaa wasema ile suratul insani, ile suratul dahr, ukiisoma chooni ile basi na watu waamini sisi, ukiisoma chooni ukifika pale Abusa Kamtarira pale kuna jina inaitwa Kamtarira tena inaitwa hivi Kamtarira, la hata haimaanishi hivyo, aseme yule jini alafu yuaje kwamba Kamtarira shafika hapa, na sisi tuamini bwana, ndio hii sura hii hatari. Na maustadhi hao waambie hivyo, waambie maneno kama hayo. Sasa wakulia watoto katika ukhurafi na mambo kama itikadi chafu kama hizi. Kwa hii suratul jinni tunaoitaja hapa, sije mtu akaja akafikiria kwa basi hii sura ukiisoma majini waja, watakimbia. Hawaji. Mashetani watakia nini kuja karibu na mtu anayesoma Qur'an? So atamkimbia mtu, ataketi mbali naye. Usiposoma Qur'an ndio waman ya'shu an dhikri arrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin.
Ukiwacha kuisoma Qur'ani ndio utajaaliwa shetani awe na wewe sasa, azidi kukupoteza. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Na mimi sione wanaosema maneno kama isipokuwa wataka kuwafukuza watu kuisoma Qur'an. Sijui nia zao nini, yani watu waache kusoma Qur'an. Hii ninaisema kwa sababu nishayasikia maneno haya. Kuna clip ilikuwa sambazwa, jamaa yasema hivi, sasa ile suratul jini ile ukisoma, hebu wewe unayatoa wapi ya maneno? Basi waweza kupata wengine wazuri wa kuamrisha kheri na wengine wabaya watakupoteza sijui nini. Hakuna alaka yoyote baina ya jini na mwanadamu ambayo yaruhusiwa kisheria. Jini ana maisha yake na mwanadamu ana maisha yake. Allah amemuumba mwanadamu na maisha yake, na yule jini aishi kivyake. Hatukuambiwa sisi twende tukawaingilie waishi wapi, ukaenda ukawatafuta. Na hapa pia wako vijana wengine watundu. Kuna kijana mmoja ana channel yake kwenye YouTube, kazi yake yeye kutafuta yale majumba gofu. Aenda kwenye majumba gofu na jitochi hivi, kisha avuta video ili kunasa vile vituko vya majini. Na kweli waona, sababu ile jumba gofu kuishi watu, wale majini waje kuishi pale, si uwawache wawatakia nini wewe na maisha yao? Lakini hayo waje pale, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi. Na kweli mara sikia mlango na waona kweli kuna moja ampigwa na kiti, hauoni mtu, waona kiti cha ruka tu. Wawatakia nini wewe? Wewe watakia nini? Wachana nao na maisha yao, hayakuhusu wewe maisha ya majini. Kama vile wao hawatakani wakuingilie wewe. Wewe na maisha yako kama mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta hapa duniani waishi kivyako na wao waishi kivyao, usiwaingilie wala wao wasikuingilie. Sasa usije hapa mimi natamani nione vituko vyao. Wewe usitamani, usitamani wewe, watakia nini balaa hizo? Wallahu musta'an. Ama utakupigwa makofi na mtu umuone, sio? Utakuona kupigwa makofi na mtu umuone ndio upate faida gani? Alhasil, hili ni mojawapo na maelezo yake ni marefu, nizungumza sana hapa mtarefusha, lakini katika miongoni mwa vitangulizi vikubwa zaidi ambavyo vimetangulizwa kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa mbingu ziliwekewa kizuizi na ulinzi mkali sana, kiasi cha kuwa naweza kusema wakati ule ilikuwa makuhani hawapati habari yoyote, wadanganya tu pale. Hata ile moja iliongeza nyingine za uongo pia hawaipati. Lakini sasa laweza kuja swali, je, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au baada ya wahi kwa sasa hateremshwi tena, haya mambo yatokea? Naam, naam, mpaka leo yaendelea, majini huenda wakasikiliza, na ndio maana utaona wale makuhani waweza kusema mambo yametokea na yakatokea jambo moja hivi wakati uongo mwingi ndani yake. Hii ikawa ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, yaweza kutokea. Lakini wakati wahi ulipokuwa teremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili jambo lilikuwa halitokei kabisa. Kwa hivi ni katika vile vitangulizi muhimu kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitangulizi vilivyoanza, kisha kuna vitangulizi vya wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuteremshiwa wahi na Jibril moja kwa moja, bali ilianza mwanzo kuna vitu vilitangulia, hiki kisha hiki, kisha ndio kushuka kwa nani? Kwa Jibril alayhi salam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo ndio tutakuja kuyazungumza insha Allah taala katika kikao kitakachofuata. Muqaddimatu nuzuli alwahyi, vitangulizi vya kuteremshiwa wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.